Je, unajua makosa matatu makubwa yanayoharibu ujenzi wa nyumba bila watu kujua? Usisahau kusubscribe, gusa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza hapo, utakuwa umemaliza, utaweza kupata notification kila ninapoposti video zangu kwenye YouTube ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Unajua makosa matatu makubwa yanayoharibu ujenzi wa nyumba bila watu kujua? Watu wengi huanza ujenzi kwa haraka bila kuelewa mambo ya msingi, na mwisho wake hujikuta wakipoteza pesa nyingi kwa marekebisho yasiyo ya lazima. Sasa haya marekebisho tunayozungumzia ni kwamba ile jenga bomoa, jenga bomoa, badilisha ramani, badilisha hiki, ndio hayo marekebisho tunayoyazungumzia. Je, ni sahihi kuanza ujenzi bila kibali na ramani? Kuanzisha ujenzi bila ramani na kibali hufanya kila hatua iwe ya kubahatisha. Hii husababisha makosa ya vipimo, marekebisho ya mara kwa mara na gharama zisizotarajiwa. Kwa nini nimeunganisha ramani na kibali kama kitu kimoja? Kwa sababu ili uweze kupata kibali cha ujenzi lazima uwe na ramani. Kwa hiyo lazima upate kibali cha upate ramani iliyokidhi vigezo ya kuweza kupata kibali kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania, kisha upatilie kibali pale unakuwa huru sasa kuanza kujenga, na utakuwa unajenga nyumba yenye sifa na inayoeleweka. Je, vifaa vya bei rahisi vinaokoa gharama kweli? Vifaa visivyo na ubora huonekana kuokoa pesa mwanzoni, lakini husababisha uharibifu wa haraka na gharama kubwa zaidi baadaye. Kwa maana hiyo, vifaa unavyokuwa umetumia vinakuwa vipo chini ya kiwango, hivyo husababisha uharibifu unaozungumzia kama vile bati zinaweza kuchakaa mapema, kama swala la bati. Kama ni hizo simenti ambazo bei zake ndogo, basi ina maana ujenzi sehemu yote tuliyotumia simenti, kama ilikuwa ni plaza, kama ilikuwa ni kujenga, basi itakuwa ni mbovu. Kama ni kazi ya mbao, kama vile kupaua ukatumia mbao zisizokuwa na ubora kwa sababu ya kutaka gharama ndogo, ina maana muda wa kudumu paa utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hizo ni changamoto. Je, unaweza kujenga bila ushauri wa wataalamu?
Ya kwako iko kwa fundi.
Kupuuza ushauri wa wataalamu wa ujenzi ni chanzo kikubwa cha makosa ya kiufundi.
Yaani tumesema mara tumepiga kupiga hapatikani. Alikuja bibi hapa akasema, dada, mimi naomba umuite Lucy aje tuonane. Mimi sikia nilikuwa kusikiliza mimi nataka nimuone, nataka nimuone ndugu yangu.
Ujenzi bora huhitaji maarifa, sio kubahatisha. Kwa hiyo wataalamu wapo, wana maana yake na wana kazi zao maalum.
Tulipoonana kupita nikapita, nikapiga asikiwi wala
Kila mtu ni mtaalamu kwenye eneo lake la kazi yake. Kwa hiyo kwenye inapofika hatua swala la wataalamu wa ujenzi, ni lazima uweze kuwashirikisha kwa kila hatua, kwa sababu hata kuchora ramani tu huwezi ukachora kila mtu, lazima kupo mtaalamu wa ramani ndio atakayeweza kushauriana na wewe hatua zote.
Zote za kwake nyingine imeshatumika, zingine
Kwa hiyo hayo ni mambo sana muhimu. Epuka makosa haya mapema, ujenge nyumba imara, salama na yenye kudumu.
bado yupo huko, hajaondoka.
Usisahau kwamba tunafanya kazi za kuchora ramani za nyumba aina zote.
Haya basi,
Pia tunajenga nyumba za aina zote.
ila mimi ndo najiandaa kwenda Mbozi, kuna mpango ya mara moja.
Tunapaua mapaa ya aina zote. Tunapiga plasta kwenye nyumba.
Ah, aliyepandikiziwa
Tunafunga gypsum board, hiyo wengine wanaita dari. Tuna skim na kupaka rangi.
maana ndo
Na mwisho kabisa tunamaliza na kazi ya tiles au marumaru.
ndo pale
Hizo ndio kazi tunaweza kufanya. Unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa namba ya simu hizo zinazoweza kupita hapo na hizi zinaweza kutajia tena.
ndo
Simu ya kawaida piga 0712 93 70 90 au WhatsApp namba 0765 93 70 90. Utaongea na mimi mwenyewe mwenye sauti hii na sio vinginevyo. Asante sana kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi.